Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tunamshukuru Mungu Baba ambaye kwa neema na huruma nyingi ametupa kibali kuiona tena asubuhi ya leo. Hakika ungejua au ungefunuliwa macho usiku uliopita, ungeona jinsi ambavyo Mungu ameweka jeshi kubwa la ulinzi la malaika kwa ajili ya maisha yako. Mungu huwa akosei, ana mipango iliyo mema na ana makusudi yaliyo mema. Mungu ni mwema. Sasa kuna watu wanakuwa na woga wakati mwingine wakizani kwamba kwa sababu ameomba, kwa sababu anafunga, ndio maana mambo yanatokea. Sio kweli mpendwa, asikudanganye mtu. Mungu bado ni mwema. Ulipokuwa mdogo, ulipokuwa mtoto, aliyekulinda tumboni kwa mamako ni Mungu. Ulipokuwa umekuwa mtu mzima ni Mungu. Kwa hiyo ni kwa rehema na huruma za Mungu ndio maana tunahifadhiwa, ndio maana tunatunzwa, tunakuwa hai hata siku ya leo. Na yule mwingine ambaye amekuwa na yote ambayo ametokea mabaya, sio kwa sababu yeye ni mbaya, no. Mungu anabaki kuwa Mungu. Lakini tunasema kwamba unapoomba, kwa sababu Mungu ni Mungu wa maagano, Mungu wa ahadi, unaongeza rehema na neema ya Mungu juu ya maisha yako. Kwa hiyo tunapoamka asubuhi ya leo, tuna kila sababu katika mioyo na roho zetu kusema Baba asante kwa maana unatupenda. Baba asante kwa sababu ulitoa neema na rehema juu ya maisha yetu tuweze kuwa na uhai. Basi asubuhi ya leo kwa ajili ya kwanza ibada, ninaomba tuinamishe vichwa tuweze kumwomba Mungu katika jina la Yesu. Mungu wetu, tunakutukuza, tunakuabudu, tunainua mikono yetu juu na kusema asante kwa ajili ya asubuhi ya leo. Ni kwa huruma zako umetuhifadhi, umetupa neema Bwana. Tumeiona siku nyingine yenye baraka, yenye utukufu na heshima kuu. Asante kwa ajili ya malaika ambao wametuzunguka mahali pote tulipokuwa tumelala. Tumeamka asubuhi, tumeuona uwepo wako, tumeziona nguvu zako, tumeuona mkono wako. Tuseme nini? Tunaomba upokee sifa na shukrani za mioyo yetu katika jina la Yesu. Asante umetuleta tena asubuhi ya leo katika nyumba yako kwa ajili ya kuja kukuabudu. Tunaomba basi uwepo wa Roho Mtakatifu kaweze kwenda pamoja nasi, nguvu za Roho Mtakatifu zikapate kutembea. Karibu Roho Mtakatifu, kiongozi wa kanisa, ukapate kunena katikati yetu kwa jina la Yesu. Baba, anza nasi ibada hii, pia umalize nasi katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Basi asubuhi ya leo kwa ajili ya sifa, neno ambalo litatupeleka kwa ajili ya utangulizi mbele za Bwana, ninaomba tufungue pamoja ile Zaburi ya 121. Zaburi ya 121. Zaburi ya 121, na nitasoma katika jina la Yesu. Maandiko yanasema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Naam, hata sinzia wala hata lala, yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli wa mkono wako wa kuume. Jua alitakupiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo, Bwana atakulinda uingiapo, tangu sasa na milele. Ahadi isiyokuwa ya kawaida, isiyokuwa na maswali kutoka kwa Mungu wetu. Basi tumshukuru Mungu. Baba, tunashukuru kwa sababu neno lako linasema Bwana umeahidi kutulinda tuingiapo tutokapo. Kila mahali Bwana umeahidi kutulinda. Wewe ambaye usinzii wala ulali kwa ajili ya maisha yetu. Tunakabidhi tena roho zetu mikononi mwako. Tunapoishi chini ya jua hili Baba, ukaweke ulinzi katika maisha yetu. Tunaomba ulinzi kwa ajili ya watoto wetu. Tunaomba ulinzi kwa ajili ya familia zetu. Tunaomba ulinzi kwa ajili ya kazi zetu. Tunaomba ulinzi kwa ajili ya biashara zetu. Tunaomba ulinzi kwa kila jambo jema tunalifanya Bwana. Ukalinde na mali zetu Baba na mashambulizi ya adui. Ukaweke ulinzi wa moto katika jina la Yesu. Utupe maisha mema ya furaha na kufurahia wokovu wako. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Na wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi asubuhi ya leo, somo ambalo imempendeza Roho wa Kristo tuweze kujifunza linaitwa kuharibu nuksi katika mlango wa baraka. Mpendwa, popote penye baraka pana vita. Popote unapopata cheo kikubwa kuna vita. Popote unapofanikiwa kibiashara kuna vita. Hakuna jambo jema ambalo mwanadamu analipata chini ya jua ambalo halina vita. Kwa sababu unapoanza kung'aa, mwanzo ulikuwa mtu wa kawaida, shetani ana shida na wewe. Hata aina ya mapepo ambayo yanakushughulikia au yanapambana na wewe ni vidogo vidogo hivyo ambavyo unasema toka toka, vinatoka. Lakini unapoingia kwenye mlango wa mpenyo wa maisha yako, naomba nikwambie, vita vyako sio ndogo. Vita vinakuwa kubwa zaidi unapoingia katika mlango wa maisha ambao ni mpya. Unapoanza kuonyesha mafanikio. Mwimbaji mmoja akasema, nilipoianza safari walinitia moyo, nilipoanza kuonyesha mafanikio wakaanzisha vikwazo. Bwana Yesu anaingia duniani, watu walimpenda akiponya watu na kuponya magonjwa. Siku anakuja wanampokea kama mfalme wa Israeli katika mji wa Yerusalemu, ndipo fitina za kutisha mtu zikaanza. Wivu wa wale wakuu wa Sanhedrin, wakaona ngoja sasa wamshughulikie. Lakini alipokuwa katika hali ya kawaida hawakuwa na tatizo naye. Kwa naomba utambue, usiwe mjinga. Unapoanza kuinuka, unapokuwa umemwomba Mungu kwa ajili ya kuinuliwa kwako, tambua kuna vita vinatokea visivyokuwa vya kawaida, vinahitaji nguvu ya maombi isiyokuwa ya kawaida. Nitoe mifano michache ya watu ambao nimekutana nao, na kwa neema ya Mungu imenisaidia kuweza kuja na somo hili kwa sababu ya leo, baada ya kuwa tumeomba nao, na niliomba kwamba naweza kutumia ushuhuda huu kwa ajili yao asubuhi ya leo. Dada amekaa mpaka miaka 39 hajaolewa. Neema ikatokea, akapata mtu ambaye ni mtu mwema, mwanaume ambaye Mungu alimpa pia kila neema ambazo mwanaume anaweza kuwa nazo, na wakaanza kupanga mipango ya harusi, wa kwamba baada ya mwaka huo ambao dada alikuwa anapiga birthday yake ya miaka 40, basi wangefanya grand party, grand wedding ambayo ingekuwa ya tofauti sana. Kwa walianza maombi, walianza kujishughulisha pamoja pamoja na kuanza kuhangaika pamoja. Siku zikakaribia. Mwezi mmoja kabla ya harusi, amemshukuru Mungu, ametoa shukrani zote, wamejitambulisha nyumbani, wametoa mali zote. Mwanaume akapata ajali mbaya, akafariki. Ninapenda ujumbe tu, ni siku ambayo ni siku ya mpenyo. Kwa hiyo ina maana vita havikuwa kwa yule mwanaume, vilikuwa kwa yule dada. Na ile vita ikamwataki mwanaume kwa sababu alikuwa amekwenda katika mlango ambao sio wenyewe. Lakini wangalijua kwamba kuna vita katika mpenyo, wangechukua nguvu zaidi ya kuomba na kumtafuta Mungu. Naomba nikwambie, Biblia inasema kwamba najua mipango nilionayo juu yako. Kitabu cha Yeremia 29:11. Ni mpango ya mema, sio mabaya. Lakini sasa mstari wa 12 anasema omba. Ina maana kuomba kunaleta tofauti kubwa. Na ndio maana Biblia katika kitabu cha Mathayo 7:7 anasema ombeni mtapewa, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Siri za maisha ziko katika kuamua kuomba kwa ajili ya jambo fulani. Ndio maana kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari ule wa 12 maandiko yanasema tangu enzi za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu, na hao wenye nguvu ndio watakao uteka. Kuna vitu baada ya kutaka kupita kwenye mlango wako wa kuweza kupata mpenyo wa kwenda kwenye hatua nyingine, vita vinainuka. Sasa hujui vita vimetokea wapi? Kuna vita kwa sababu ya maagano ya nyumba babako. Kuna vita kwa sababu umepewa laana na mtu mwingine, lakini nasubiri tu wakati. Kuna vita ambavyo vinatokana na familia fulani. Kuna vita kwa sababu ya watu waliokutamkia maneno makubwa mazito juu ya maisha yako. Kuna kitu kinaitwa vita. Tangu enzi ya Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu, na hao walio na nguvu ndio watakaoteka. Ni majira unahitaji utambue, ili kutoka kwenye mpenyo wako wahitaji nguvu kubwa isiyokuwa ya kawaida ya maombi.
Mfano wa pili ni binti ambaye nimekutana naye kama miezi 3 iliyopita. Analia kwa sababu kila mara anapata ujauzito. Anapata ujauzito unaokwenda miezi ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka mwezi wa 7. Inapofika mwezi wa 7 kwenda mwezi wa 8, ujauzito unachoropoka, mimba inaharibika. Anasema ametokewa na mambo hayo kwa miaka zaidi ya 7, miaka kwamba amepoteza watoto 7. Pendwa, kuna watu wana maumivu makubwa, na bahati mbaya wanapoenda kwa manabii wa uongo wanawadanganya zaidi. Lakini majibu yako katika goti la kumwomba Mungu. Natamani ujenge uwezo wa kumjua Mungu wewe mwenyewe, kwa sababu ya nyakati hizi ambazo zimejaa uongo na udanganyifu mwingi, zimejaa mambo ya aibu ambayo hata katika mwili wa Kristo tunaogopa kuyasema. Jifunze kumjua Mungu. Natamani ukitumia katika ibada, unapokuja katika ibada kama hii, unapokuja katika maelekezo kama haya, nimetumwa rasmi kwa ajili ya kuweza kufanya watu wapate nguvu ya kujua namna ya kuomba. Ndio maana tunaomba pamoja, kwa sababu kuna udanganyifu. Kwa dada amehangaika kwa kila nabii unamjua. Nikamwambia, a solution to your problem belongs to yourself. Hakuna mtu wa nje ambaye ana majibu kwa ajili ya matatizo yako. Amua kumtafuta Mungu wa kweli. Usitafute hizi akadabla ambazo zinaendelea. Nikamwambia tulia na Mungu, sio nabii Sako au nabii nani, nenda mwenyewe katulie na Mungu, na Mungu atafanya kitu cha tofauti. Ingawa naomba nikwambie wazi, Biblia inasema wazi kwamba kwa mkono wa nabii walitolewa utumwani, kwa mkono wa nabii walistawi. Sasa kuweza kutambua ndio tatizo, kwa sababu kumejaa na manyang'au wengi kuliko inavyotakiwa. Kwa dada amehangaika kwa muda wa kutosha, ni kwamba inapotokea mlango wake wa kuweza kufanikiwa, kitu kinatokea kinaharibu. Ndio maana katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 16 mstari wa 18, Bwana Yesu akamwambia Petro, Petro, wewe ni mwamba, na katika mwamba huu nitajenga kanisa, malango ya kuzimu hayataweza kulivunja. Ina maana kuna malango ambayo lazima mtu uweze kuyaharibu, aweze kuharibiwa ili kwamba uweze kupita. Ni lazima uweke malango ambayo hata adui akitaka kuingilia katika maisha yako anashindwa. Binti ametafuta ajira kwa miaka zaidi ya 8. Siku anakwenda kwenye interview, na ilikuwa interview nyepesi sana. Wamekaa wanasubiri watu kwa ajili ya kuitwa kwenye interview. Ghafla akapata tumbo la ajabu, kama vile tumbo linamkata, ikabidi aende chooni. Alipotoka chooni, ikawa kila baada ya dakika 2 akikaa pale kwenye chumba cha interview anaenda chooni. Kwa hiyo anasubiri, ghafla wenzake wameitwa kwenye interview, mtihani wa kuandika. Ameingia, ana akili nzuri, ni very bright girl, lakini tumbo likamfanya anashindwa kufocus. Mtihani umeisha, akabaki analia. Ninaongea habari za nuksi katika mlango wa mpenyo. Nuksi katika mlango wa mpenyo. Mpenyo unakuwa umetokea, Mungu amefungua mlango. Anasema mlango mkubwa umefunguliwa, lakini vita ni kubwa. Wakorintho ile 15:9, wa kwanza 15:9. Mlango umefunguka mkubwa wa baraka, lakini upinzani sio mdogo. Unapoona unaelekea kwenye malango ambayo ni ya kufunguliwa, jitahidi sana uweze kuomba sana. Dada amefungua biashara Kariakoo, ameagiza mzigo wake wa kwanza, amechukua mkopo benki zaidi ya milioni 120. Ameanza biashara vizuri na baadaye ameamua kuchukua mzigo mkubwa China kwa ajili ya kuwahi Christmas. Benki ameanza kulipa mdeni taratibu, na ameagiza mzigo kwamba angalau uje mwezi wa 11, akijiandaa kwa ajili ya kuuzia watu kipindi cha Christmas, ikiwemo Christmas tree. Inapofika mwezi wa 11 anaambiwa kwamba meli zote zimejaa. Meli ambayo inaonekana inawezekana ikaja itakuja mwezi wa kwanza tarehe 5. Mpenyo unapata nuksi. Kwa hiyo ina maana itabidi asubiri tena mwaka mzima kwa ajili ya kuja kuuza tena mzigo wake kwa Christmas nyingine.
Na huku anadaiwa benki. Napenda utambue kwamba unapoona kuna neema imetokea kwenye maisha yako, jifunze kumwomba Mungu ili kwamba ile neema ikaweze kuwa na msimamo na ikapate neema na baraka za Mungu. Vinginevyo, naomba nikwambie wazi, vita sio vidogo, vita ni kubwa sana. Lakini vita sio vya kwako, vita ni vya Bwana. Jamaa ameniambia juzi alikuwa anapandishwa cheo, kazi imekuwa nzuri. Walipopeleka majina kwa ajili ya kupandishwa cheo, jina lake wakaandika jina la kwake la kwanza, la pili wakaandika la mtu mwingine ambaye alikuwa ni mgeni katika ile ofisi. Walipoenda katika ile ofisi nyingine ambao wanapitisha majina ya kupandishwa cheo, wakaamua kuchukua, kazani nimekosewa jina la kwanza ndio nimekosewa, jina la pili liko sahihi. Kwa barua ya kupandishwa cheo, badala ya kuja kwake ikamjia mtu ambaye anafanya naye kazi ofisi moja ambaye ni junior kwake, na huwezi kubadilisha. Bosi wake anashangaa, yeye anashangaa. Vita katika mlango wa mpenyo. Pendwa, haya maisha kuna kuchanganyikiwa wakati mwingine. Lakini leo asubuhi napenda nikutie nguvu kwamba unapoenda kuomba maombi haya, na naomba sio leo tu, wakati wowote unapoona kuna mpenyo mbele yako, ingia katika maombi kama haya na Mungu atakusaidia. Tusimame. Sema, Baba, ninakushukuru katika jina la Yesu kwa sababu unanipenda. Ni katika pendo lako ndio maana nimekuwa na uhai siku ya leo. Asante kwa ajili ya somo lako. Asante kwa ajili ya kutufundisha asubuhi ya leo. Baba, ninaomba neema ya kuwa na maarifa wakati napotajiwa kwenye nafasi ambayo umeikusudia kwangu katika biashara, katika kazi na yote, kwa jina la Yesu. Hem, nisikize kwa makini. Dalili chache za mtu ambaye ana nuksi sehemu ya mpenyo. Moja, kukataliwa kusikokuwa kwa kawaida. Kuna kukataliwa, lakini unakuta mtu anakosa kibali kwa Mungu na kwa wanadamu. Mbili, maombi ambayo umeomba kwa muda mrefu yasiyojibiwa. Tatu, magonjwa ambayo yameambiwa na madaktari kabisa kwamba huu ugonjwa haiwezekani kupona au hatuoni tatizo ni nini, lakini wewe unaumwa. Nne, kurudia mara kwa mara kutokea balaa wakati ambapo unataka kutoka katika maisha, iwe ni ndoa, iwe ni kazi, iwe ni biashara, hata katika ujenzi. Tano, msongo mkubwa wa mawazo kwa sababu unakuta kila siku kama unaonewa. Sita, watu ambao ulianza nao pamoja wako mbali sana na wewe uko nje. Saba, ndoto za kuota mara kwa mara umerudi shuleni ambako ulisoma shule ya msingi na unafanya mtihani na ufaulu, au shule ya sekondari, na wenzako wanaendelea mbele, wewe unaendelea kuhangaika katika mtihani na mtihani ufaulu hata siku moja. Kwa hiyo ndoto inajirudia mara kwa mara, maana Mungu anakuambia kitu fulani. Nane, roho inayoitwa chuma ulete, kwamba huna malengo yoyote, na malengo unapoyafanya katika maisha mara nyingi unashangaa una focus yoyote. Yaani wewe huwezi kufanya jambo fulani moja ukasimama nalo. Siku zote unakuwa ni mtu ambaye unabangaiza hiki wala kile na mengineyo. Tutajifunza wakati mwingine kwa upana wake. Sasa ukiona na kitu kama hicho, tuende tukaombe pamoja. Leo ni mwisho wa tatizo hilo katika jina la Yesu. Sema, Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Mungu wangu, asubuhi ya leo katika jina la Yesu, kwa unyenyekevu mwingi ninaomba aina yoyote ya malango ya uharibifu, malango yanayozuia baraka kwenye maisha yangu, ewe malango, funguka kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba roho chafu ambazo siku zote zinakuja kwa mashambulizi wakati napata mpenyo, ewe roho, sikia sauti ya Mungu, achia njia, funguka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, kwa jina la Yesu, kila lango la roho chafu ambazo zinazuia mpenyo wangu, ninashusha wa mlango na kuharibu kabisa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, kwa jina la Yesu, naomba zile funguo ulizompa Petro kwa ajili ya kwamba malango ya kuzimu hayataliweza, Ninaomba leo funguo hizo ziwe kwangu. Ninafungua malango ya maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaharibu kila malango ya roho chafu ambazo zinaharibu maisha yangu, roho za nuksi ambazo ziliingia wakati nazaliwa kupitia njia ya placenta, njia ya kitovu, katika jina la Yesu. Hebu shika kitovu chako, sema: Baba, aina yoyote ya maagano karia ndorobose. Naona kuna mtu anasikia moto. Moto wa Mungu uangamize roho katika jina la Yesu. Rike makarondorobose ma keriamoni ndoromosha karia ndorobose be. Sema: Baba, kwa jina la Yesu. Usiogope, sema maneno haya. Ukiona moto usiogope, endelea kupata huo moto. Huyo ni shetani anaungua, sio wewe. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya maagano ambayo yaliingiwa kupitia kitovu changu bila mimi kujua, ninaomba kwa jina la Yesu, moto wa Roho Mtakatifu, angamiza maagano hayo, angamiza maagano hayo, shindwa kwa jina la Yesu wa Nazareti. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, ninainuka asubuhi ya leo na kuelekea kwenye urithi wangu ulio mwema katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba chochote ambacho ni changu na kimenyang'anywa na adui kipate kuachiliwa asubuhi ya leo kwa jina la Yesu wa Nazareti. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba aina yote ya mnyororo wa uharibifu ambao adui ameweka juu ya maisha yangu, ewe mnyororo, sikia sauti ya Bwana, haribika kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, matamko yoyote ambayo amefanywa na wanadamu au mapepo juu ya maisha yangu, ewe matamko, kwa damu ya Yesu futika, futika katika jina la Yesu wa Nazareti. Baba, ninaomba matamko yote ya kipepo yaliyotamkwa kwa baragumu kubwa kukuzimu, ninaomba yasitokee katika maisha yangu. Damu ya Yesu tawala maisha yangu, damu ya Yesu tawala maisha yangu. Baba, ninaomba aina yoyote ya maombi. Ngoja nikwambie kitu, nisikilize. Kuna maombi watu wanakuombea mabaya. Nimeshangaa sana, kuna Wakristo wanakuambia tupe shilingi 200,000, huyu mtu tunamshughulikia, alafu watu wanalipwa, wanaenda kufunga siku 7, eti wanakuombea uharibikiwe. Sio Kristo, ni mapepo ya mpendwa. Na wanataja jina la Yesu. Nilishangaa nilipokutana kitu kama hicho. Kwa leo asubuhi, kama kuna watu wanakuombea mabaya katika jina la Yesu, ainuka, sema: Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya maombi mabaya juu yangu ninayafuta katika ulimwengu wa roho, ninayafuta katika ulimwengu wa roho, ninayafuta katika ulimwengu wa roho. Kuanzia leo ninaomba Mungu wangu, Roho Mtakatifu akapate kupigana vita vyangu, maana vita sio vya kwangu. Ninaomba malaika Bwana wakapate kupambana na wale wanaosimama kinyume changu. Ule msingi wa maisha ambao Baba adui anapata mpenyo wa kupitia kuharibu maisha yangu, ninaufunga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, kwa jina la Yesu Kristo aliye, ninaomba aina yoyote watoa taarifa na wapeleka taarifa wa majini na mashetani juu ya maisha yangu, ninasambaratisha mfumo huo, ninasambaratisha mfumo huo katika jina la Yesu Kristo aliye. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye, ninajitoa katika kila aina ya laana, mikosi na baraa ya nyumba baba yangu, laana, mikosi na baraa ya nyumba mama yangu. Ninajiweka huru Bwana katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya agano, katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa maana wewe ni mwema. Asante maana wewe ni mwaminifu. Asante kusikia maombi yangu. Nashukuru kwa maana imekuwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hebu omba mbili mwisho. Omba mbili la mwisho. Sema: Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya mnyororo kutoka madhabahu za uganga wa kishirikina ambayo imekamata maisha yangu, ewe mnyororo, katika, sambaratika, achia roho yangu, achia mwili wangu, achia nafsi yangu katika jina la Yesu. Baba, nakushukuru maana wewe ni mwema. Asante kwa maana umejibu maombi yangu. Ee Roho Mtakatifu, niongoze siku ya leo katika jina la Yesu, amen. Wapendwa, nasikia ndani ya moyo wangu kwamba kama unajisikia kuendelea kuomba, endelea kuomba. Hata tunapomaliza programu hii, endelea, tulia mbele za Bwana. Huu moto usiuachie mpaka kimeeleweka. Mungu akubariki. Hongera kuja kwenye ibada ya asubuhi. Naomba niachilie baraka za Mungu kwako sasa asubuhi ya leo.
Baba, asante kwa ajili ya watu wako ambao Mungu umewaleta kwa ajili ya ibada asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya roho hizi Bwana ambazo una makusudi nazo. Ninaomba asubuhi ya leo Baba, watu wako wanapotoka mahali hapa, utukufu wako ukapate kwenda kwa pamoja nao, mkono wako usiopungua Baba ukapate kuwalinda, ukapate kuwapigania na kuwatetea. Uso wako Baba ukawape kibali wanakwenda. Ninaomba malango yoyote ya adui ambao Baba amefunga njia zao, funguka kwa jina la Yesu wa Nazareth. Ninaomba heri kwa ajili yao Baba, ninaomba neema kwa ajili yao Baba. Nenda pamoja nao ukawape kibali cha tofauti, wakapate kufanikiwa katika uso wa nchi, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, amen. Enenda kwa amani ya Bwana. Tukutane tena kesho asubuhi.